Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, so girl official Rose D on the microphone kama ilivyo kawaida. Tunagedha here kupitia Biomedia moja kwa moja unahabarika. Nikuulize, umesubscribe? Kama bado, gusa alama ya kengele alafu tuweze kusonga mbele katika kuangazia makubwa kabisa ya kihabari. Guess what? Leo tuko na story ambako Juma Lokole bana yameweza kutoboa siri baada ya Rayvanny na Fahyma kurudiana. Rayvanny kaomba msamaha bana, wazazi hawaachani. Si ndio? Hii inakuwa ni story ambayo iko hot sana. Hii ni story inayomuhusu Rayvanny na mama mtoto wake mwanadada Fahyma. Like kama umerudiana fulani hivi. Hii ni kutokana na kile ambacho siku ya leo kimeonekana kwenye kurasa mbalimbali hususan Facebook official page ya bwana mkubwa Rayvanny. Rayvanny bana amewashangaza maadui lakini pia wadau wa muziki ambao wanaofanya pamoja na mashabiki zake kwa kumposti mzazi mwenzie mwanadada Fahyma. Itakumbukwa tu kwamba siku nyingi walikuwa wanarudiana maneno mitandaoni sana sana. Bidada Fahyma alikuwa akimtukana sana Rayvanny akimuita muhuni, mara sijui nini, vitu vilikuwa kibao sana. Akawa anazungumza kwamba kuishi na mwanaume ambaye ni star inakuwa kazi sana, mara o mimi sio king'ang'a kwa Rayvanny, mara Rayvanny hajatulia. Kiukweli mambo yalikuwa kibao unaambiwa, ambayo aliongea bidada Fahyma kuhusu Rayvanny ambaye huyu ni baba wa mtoto wake. Mashabiki walitamani kujua mbona ghafla, nini ambacho pengine Rayvanny amemfanyia bidada Fahyma mpaka kuamua kuongea hayo hadharani kunako mitandao ya kijamii. Bana Juma Lokole akiwa ni mbea wa kimataifa aliweza kuwasanua mashabiki wa Rayvanny na Fahyma ambao walikuwa wanatamani kufahamu nini ambacho Rayvanny amemfanyia bidada Fahyma. So Juma Lokole alitoboa siri kwa kusema kwamba chanzo cha ugomvi wao kilitokana na Rayvanny kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo Malaika, na alivujisha picha kabisa pamoja na video za Rayvanny na mrembo Malaika. Sasa hiyo kumbe ndio ilikuwa sababu ya ugomvi wao, kuwa ni wivu wa kimapenzi na hakuna kingine. Kwa sababu tunajua hakuna mwanamke ambaye anaweza kufurahia kumuona mume wake akiwa na mwanamke mwingine. So baada ya Juma Lokole kutoboa siri hiyo, mashabiki walimwomba Fahyma awe mvumilivu, maana akachagua kuwa na mahusiano na msanii. So avumilie tu yote, sio mchezo unaambiwa. Wasanii kuwa nao katika mahusiano inataka moyo kidogo. So mara tu baada ya hayo yote mitandaoni, siku ya leo baada ya Rayvanny kumposti mzazi mwenzie bidada Fahyma is like wamesemeana, hakuna tena ugomvi. Mashabiki wameibuka upya na kudai kuwa huenda ilikuwa kiki tu inatafutwa mitandaoni, hakukuwa na ugomvi wowote, maana sio mara ya kwanza. Kuna kipindi pia wawili hao waliweza kugombana hivi hivi, alafu baadaye wakapatana tena. So mashabiki wamedai kuwa mapenzi ya wasanii bana, wengi wao wana drama tu, hakuna ukweli wa aina yoyote. So mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo, muda si mrefu Juma Lokole pia ameweza kuwajibu kwa kudai kuwa haikuwa kiki by then. Baada ya wao kugombana, Rayvanny aliamua kuomba msamaha kwa mke wake, na Juma Lokole amesisitiza pia kwa kusema kwamba mtu na mzazi mwenzake wakigombana, ugomvi wao sio wa kuingilia, utaonekana mbaya. Kwa hiyo sasa mtu na mzazi mwenzie wamerudiana, hakuna ugomvi tena. Wale waliokuwa wakifurahia kugombana kwao basi wameumbuka, penzi limerudi upya na tayari bwana mkubwa Rayvanny ameweza kuthibitisha hayo kwa kuweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Facebook rasmi kabisa. Mambo hadharani. Nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Umepata darasa gani kuhusu hili la Rayvanny na mzazi mwenzie bidada Fahyma kurudiana mara tu baada ya Rayvanny kumposti mzazi mwenzie kwenye ukurasa wake wa Facebook? Unaamini kweli Rayvanny kaomba msamaha au Fahyma ndo kamuomba msamaha Rayvanny? Tuandikie maoni yako juu ya hili, alafu hiyo comment yako basi tuweze kupita nayo next video. I hope unaweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia. Backnas kwa kupata updates mbalimbali. Hii ni Biomedia, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment pia itakuwa inapendeza. Kama official Rose D, till next time.